Haya, kuna swala la nyumba na benki. Nicholas Kitapondia yuko wapi? Nicholas? Nicholas yuko wapi? Ndio wewe hapo Nicholas. Ah, usikute hiyo jezi, ndio maana CRDB wanakusumbua. Hebu tuambie Nicholas, jambo lako likoje?
Asante mheshimiwa. Jambo langu mimi ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 3 2017. CRDB benki walikuja Maji Moto wakatangaza mnada wa kuuza nyumba. Hiyo nyumba ikabidi tangazo tukaitikia tukaenda, yani kigezo cha kununua nyumba mimi ikafika milioni 22. Hiyo nyumba nikailipia keshi. Tulienda CRDB benki pale nikahamisha yani pesa yangu kwenye akaunti yangu nikawahamishia wao. Sasa wakaniambia kwamba nitafute utaratibu wa kwamba nirudi nyumbani ili baada ya siku 3 waje wanikabidhi hiyo nyumba yangu. Lakini nilikaa siku 3 zikapita hawakuonekana. Baada ya siku zilipozidi ikabidi nirudi tena pale Mpanda benki ya CRDB. Wakaniambia kwamba subiri, tunaandaa document ya kuja kukabidhi nyumba yako, usiwe na wasiwasi. Na mimi nikakubali nikarudi. Unaona, baada ya muda kidogo nikapata taarifa kwamba hiyo nyumba, kwanza alinipigia mwenye nyumba akaniambia kwamba wewe unajifanya una hela, nitakuua, milioni 5 inakutosha, usijifanye kwamba una hela.
Huyo nani kakwambia hiyo?
Huyo mmiliki wa ile nyumba.
Ehe.
Unaona? Ikabidi sasa nikakaa kimya. Sasa ule ujumbe nikawarudishia benki. Wakaniambia kwamba subiri utaratibu huo. Wakaniandikia document ambayo wakaniambia kwamba nenda hizi document Jumamosi tunakuja sisi kuja kukabidhi hiyo nyumba.
CRDB wako wapi? Kuna mwakilishi wa CRDB hapa? Ehe, hebu njoo bwana. Ninyi mmeuza nyumba, hela mmeshapokea, nyumba hamjamkabidhi aliyenunua na fedha hamjarudisha. Kulikoni bwana?
Asante. Asante Waziri Mkuu. Hii kesi ni kweli anavyosema, tuliuza nyumba kwa kutumia brokers, wale mabroka wa mahakama. Sasa baada ya kuuza, utaratibu wa nyumba ambazo zinakuwa hazina hati, maanake tunamkabidhi muhusika document zote, kwa maana ya certificate of sale, tunampa nyumba kama ilikuwa na ofa au ina mkataba wa kuuziana, tunamwandikia barua kwamba yeye ndio mshindi na document zote huyu bwana tulimkabidhi. Sasa tatizo linalojitokeza ni evacuation ya huyu mtu. Huyu bwana alirudi akasema yule mtu hataki kutoka, kwa sababu kinachoshangaza ni kwamba huyu bwana yani baada ya kununua nyumba deni lilipika lote na pesa ikabaki, na yule mtu akala ile pesa iliyokuwa imezidi. Sasa baada ya kumpa,
Nani huyo? Nani aliye?
yani si nyumba imeuzwa, manake ukiuza nyumba sisi tunaweka pesa kwenye akaunti ya huyo mwenye nyumba, tunachukua kiasi ambacho tunakidai.
Ehe.
Sasa ile excess akawa ametumia, yani manake ni kama ana acknowledge.
Yule mliyeuza, yule aliye ambaye mliuza nyumba yake, mimi ninavyojua mkiwa mnamdai mnakubalianaje? Huwa mnakubaliana nyumba iuzwe.
Yes.
Hakuwa na taarifa kwamba mnauza nyumba hiyo kwa ajili ya deni.
Au ulifanyika mnada wa hadhara, matangazo yalifanyika, mnada wa hadhara ukafanyika, huyu bwana akawa mshindi. Kwa hiyo akalipa pesa. Ukilipa pesa manake na credit ile account ya mwenye nyumba ambaye ndio alikuwa mwenye mkopo. Kwa hiyo
Haya, OCD kesho nenda kamkabidhi nyumba huyu bwana. Nenda na vijana wa kutosha wa FFU kamkabidhi nyumba. Hivi viburi hivi vya watu kukiuka sheria ndio mambo ambayo tunakataa. Onana na OCD hapo kesho akakukabidhi hiyo nyumba. Na nyie watu wa CRDB muende muweko hapo.
sawa.
Mkamkabidhi.
Sawa mkuu.
Na huyo muhusika na yeye asaini kwamba amekabidhi. Sasa fedha ya deni limeshalipwa, fedha iliyopitiliza ameshatumia. Hebu muone kiburi cha aina hiyo. Sasa fedha yote hiyo ameshatumia fedha, deni kalipiwa na fedha ya ziada ameshatumia. Huyu amekuwa mkwe wake, anadhani hiyo ni mahali. Pumbavu kabisa. Tunapotezeana muda tu. Nenda kesho mkabidhi. Nitakapokuja majumuisho mkuu wa wilaya nipate taarifa huyo kwamba ameshakabidhiwa. Haya, kuna mtu ametokea Nkasi, anasema anaitwa Shigela Mayunga, amedhulumiwa mifugo yake 552 tangu mwaka 2010. Alehalo Mayunga, maliasili. Hebu njoo hapa ulielezee vizuri kwa naibu waziri wa maliasili hapa. Hebu tuambie hiyo ilikuwaje? 552. Hebu niambie ilikuwaje? Ametokea Nkasi huyu.
Nilikamatiwa maeneo ya Kipa na maliasili mwaka 2016.
Ilikuwaje?
Walizikamata wakaziingiza hifadhi, nilikuwa mpakani ya mto Kavu.
Mtu wa leo tuko mkoa mwingine hapa. Hebu njoo uonane na naibu waziri hapa ili umuelezee tupate kwanza hilo jambo likoje, tufuatilie ndani ya serikali. Kwa hiyo mifugo yote wakachukua?
Ndio, na kesi ilisikilizwa hadi mwisho kabisa. Mahakama ikaamuru turudishiwe mali zetu, mpaka leo hatujaziona.
Ni Nkasi.
Ni huku, yani Katavi hii ilikuwa mkoa wa Rukwa, Katavi ilikuwa haijajitegemea.
Wakati ule ilikuwa bado eneo moja.
Ndio. Ila wenyewe ni wa Katavi, kule zilikamatwa Katavi.
Haya, hebu njoo hapa tete hapa pembeni na naibu waziri wa maliasili, kwa sababu hukumu ilishatoka, tujue lini hiyo mifugo inarudishwa. Wangekuwepo wale wa uhifadhi wa Rukwa ningewauliza hapa, lakini hapa sasa hivi hawapo. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nimewahi kufuga, nimezaliwa jamii ya kifugaji. Ng'ombe wale tunaowafuga wanakuwa sio ng'ombe wa biashara. Kwa hiyo mwingine ana majina ya shangazi, mwingine ya bibi, mwingine jina la mjomba. Ukichukua hapo umechukua na bibi na mjomba na shangazi. Hebu ongea upate huo, kwa kuwa mahakama ilishaelekeza warudishiwe, ujue status yake ikoje. Haya, tumalizie na Shoni. Shoni yuko wapi? Haya, tumalizie Shoni then tumuite naibu waziri wa ujenzi.
Mimi kuna siku moja naona walituma watu kutafuta wanaonunua mashamba. Mimi nilikuwa nanunua shamba la kulima la mbuga. Unaona? Hasa nikatafutwa na mzee mmoja Yohana pamoja na Angeleja.
Zile karatasi utawarudishia
Basi nayo walituma kwamba tutafutie mteja. Mimi nina shamba, yale watuma mtendaji wa kata anaitwa Chamajibu.
wa kilimo na wa ujenzi.
Sasa nikapatikana mimi lile shamba nikalipenda heka 2. Tukaelewana bei 2,300,000. Nikalipa hizo hela. Tukaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, tukaandikishana na shamba wakanionyesha. Yaani sasa ikawa mzunguko sasa wa kuliona ile shamba kulilima, likakabidhiwa tena mtu mwingine. Nikasema sasa mbona mimi nimetaka kuuza shamba na kuandikisha, tumemaliza kuandikishana, kuna nini? Ila Yohana sasa akajitolea akanipa sehemu nyingine kufanya nini? Kulima. Akasema kwamba ukikucha mzee tutakupa sehemu nyingine ulime kwenye shamba lako kabisa ambalo liko halali. Haya, nikakubali kweli, nikalima mwaka wa kwanza.
Ulipokuja wa pili, shamba likawa sasa na chenga lionekani wala.
Ilikuwa ni nani aliyekupatia hilo la mbadala?
Alionipatia Yohana pamoja na Ngeleja.
Wako wapi hao?
Wako
Ni kata gani?
hapa nani Chilolo.
Chilolo. Hebu nani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, labda tusaidie hili jambo. Afisa tarafa wa eneo husika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hebu tusaidie kama unalijua hili. Mtendaji wa kata aliyetajwa yuko wapi? Hebu sogea tuambie hapo. Ehe, wewe ndo mtendaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashangaa huyu mzee ananiambia kwamba mimi alinipa shilingi 2,300,000 kutokana na mimi mtendaji wa kata ni kipindi hicho nikiwa hapa Kibaoni, kwamba nimehama hapa sasa nina mwaka wa 3 siko hapa.
Wewe ni nani? Ehe. Ehe.
Anadai kwamba alinipa kwa sababu nilikuwa nauza shamba. Kwanza mimi toka kukaa kwangu hapa Kibaoni kwa miaka 3 sikuwa na shamba lolote. Nilikuwa nalima kuzunguka ofisi yangu na pale Ilalangulu palikuwa kishamba, eneo ambalo liko wazi ndio nilikuwa nalima. Sikuwa na shamba lolote ambalo nimiliki kwamba nataka kuuza.
Sasa imekuwaje amekutaja? Mzee uliyemtaja ndo huyu huyu?
Huyu aliwatuma kwamba huyu alituma kwamba tafuteni mteja wa kununua shamba huyu.
Eh?
Wakanipata mimi sasa wa nani?
Hebu sogea kwenye kisemeo tukusikie. Kwamba
Huyu alituma wakina Yohana akawatuma kwamba tafuteni mteja wa kununua nini shamba. Unaona?
wewe ndo ukaenda kununua hilo shamba.
Mimi nikaenda kununua, ila mwenye shamba alikuwa ni huyu. Na yeye niliyompa hela analijua ni hivyo hivyo. Naye akampelekea huyu hela.
Yule aliyepokea hela yuko wapi?
Yupo hapa hapa tunatakuta yupo nani?
Anaitwa nani?
Yohana.
Yohana uliyepokea hela yuko wapi? Yohana yuko wapi?
Na barua tukaandikishana kabisa tukamaliza.
Na barua mliandikishana. Yohana yuko wapi? Mliandikishana ofisini
Nani ya kitongoji.
kwa kitongoji.
Tukaweka na muhuri.
Miuli. Yohana yuko wapi? Yuko wapi Yohana?
Sijui sasa.
Ehe, mtendaji wa kijiji, hebu tuambie mtendaji yuko wapi wa sasa? Hebu tuambie, ninyi mlimwambia mnamtafutia eneo mbadala, mkamtafutia kalima mwaka mmoja tu. Ehe, mmeishia wapi?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kiukweli changamoto ya Bwana Shoni tuliipokea. Mimi ni mtendaji wa kata, nilipokea ofisini kwangu na alivyonielezea tukio lile nikaona walimtapeli, kwa sababu huyo Yohana na aliyemtaja mwingine Ngeleja pamoja na alimtaja mwingine ambaye ni marehemu saizi saa 8, ilionekana hakuna shamba, ndio maana wakawa wanamzungusha. Kwa hiyo mimi baada ya kufika ofisini kwangu na kuona ile tukio ni utapeli, nilimshauri Bwana Shoni aende kituo cha polisi akatoe taarifa, kwa maana ya wale watu tayari wamemuibia fedha
Alitoa shilingi ngapi?
kiasi alichokitaja cha zaidi ya milioni 2 na
Hawa si wapo hapa hapa?
ndio wapo.
OCD, watafute hawa wawili waliosalia. Tunaambiwa mmoja ametangulia mbele za haki. Watafute hawa wawili waliosalia, wakamate, usiwatoe mpaka walipe hiyo hela ya mzee huyu. Mtendaji, siku nyingine jambo likija kama la aina hiyo, jambo la aina hiyo likikufikia, usimtume yeye kwenda polisi. Ita polisi.
Sawa.
Ita polisi, Watume wamtafute mtu aliyetapeli. Kwa nini mnahalalisha utapeli?
Nimepokea.
Mnataka watapeliwe na wengine?
Nalipokea.
Sasa hebu sasa wewe ndo mserikali, inabidi uratibu hili jambo. Watafutwe hawa watu mpaka wapatikane na wasiwe huru mpaka watapike hizo fedha.
Nimepokea.
Peana mawasiliano tena, usimzungushe mzee wewe, unampa taarifa jambo linavyoendelea.
Sawa.
Haya, asante sana. Sasa kwa upande wa haya ya jumla tumemaliza, tumuite naibu waziri wa ujenzi.